Hakuna mwaka yote.
Thank you, thank you very much. That is a very wonderful hit. It reminds us that commitment to Jesus, commitment, prayers, being a Christian, there is nothing that will have to stop you from seeing the kingdom of heaven. Hata ukiwa tajiri duniani, tajiri wa duniani ni wa duniani. Now, nitaanza na kumtambua the very Reverend Canon Paul Kariuki Mwangi, Provost wa hapa, mchungaji. Kwa kiti chake ndio kwa sababu sisi tuko hapa. Pia kumtambua Permanent Secretary wangu Bwana Mwadime na maofisa aliyotembea nao kutoka katika wizara yetu ya Labor, kukiwa na Labor Commission na wengine wote ambao wako hapa na sisi. Pili, pia namtambua mwenyekiti wa shirikisho kuu la vyama vya wafanyikazi nchini, ndugu Reverend Joel Kandie. Joel Provost ana kanisa yake kubwa sana, Baptist Church kule Eldoret. I think ndio ina waumini wengi sana, na akaamua kujiunga nasi kwa kuwatetea haki za wafanyikazi. Nataka kuwatambua members of COTU Executive Board who are here with me, affiliates, na all officials of our affiliates who are here, wote kutoka kwa vyama vyote vya wafanyikazi nchini. Provost, I will be very, very brief. Tuko na Mheshimiwa Aladwa, yeye ni mjumbe wetu hapa na yeye alizaliwa hapa. Nimejaribu kumsihi sana, yeye alitoka kwetu, yeye kabla hajakuwa mjumbe, kazi yake ilikuwa ni kuorganize Labor Day kule COTU. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. It's a product of COTU. Na vile tuko na Kiche, ile kijana wetu wa security, Aladwa alikuwa na organize hata security yetu ya COTU. Na nimejaribu sana kumsihi kwa ajili yeye ni mzaliwa wa area hii. Nimemuona akiwa mdogo, Mheshimiwa Ndolo, Mheshimiwa Omondi yule alikuwa boxer, akakuja akawa international boxer. Benson namjua. Hawa ni watoto wamekuwa tukiwaona hapa Eastlands. Mimi from here to my father's house just a walking distance. Na tulikuwa wakati wote tunaingia kwa kina Aladwa wapi, hatukuwa na mpaka hapa tukiwa wadogo. I have tried to talk to him and I know the church will help. He may be the provost. Amekataa, anataka kwenda kuwa gavana nyumbani. Ninamwambia watu wa nyumbani hawakuelewi bwana. Sisi tunajulikana katika area hii. Sisi ni watu wa mtaa, watu wa area. Usiende huko nyumbani, ukae hapa, watu hapa wanakupenda na wakikurudisha kila siku kama mjumbe, sisi tutafurahi sana. I've told colleagues and friends all the time that first governors, the second batch of governors, and even the third batch of governors, they will all end up in jail. That is the most risky job. Hiyo ni the most risky job ya kuwa governor. Because wengine wewe hujasomea mambo ya pesa, na wale watu umewaajiri katika section yako ama finance department wanakuibia kila wakati, na ujue wewe baadaye ndio utabeba hiyo mzigo. Sisi tu katika organization kama hizi zetu, saa ingine inakuwa very difficult to control the Department of Treasury. Na ni ndogo, very small organizations. What about Being a governor of a county government, and you have staff who belongs to a nation where almost 99% of the total population are thieves. Naona nchi hii waizi ndio wengi, na then it is not only you who was touched by the sermon of Provost. Mimi ilinishika sana, and I remembered what I was telling shop stewards yesterday. Niliambia shop stewards jana mambo ya ILO Convention number 189 and 190, of which I and my sister Jacqueline Mugo, as members of the ILO Governing Body in Geneva, tulipigania sana na tukapiga kura ya kwamba hizo conventions mbili ziwe ratified na Kenya government. 189 ya kumlinda mfanyikazi wa nyumbani awe na haki yake kama yule mfanyikazi mwingine, aheshimiwe. Na nikawapa example ya kwangu nyumbani, ninakaa huko Ridamad upande wa Kajiado kwa njia ya kwenda Tanzania, kwenda huko kwa mpaka na Manga. Na nilipoajiri watoto wa jaji ni wachache sana, lakini wasomi wamesoma kunisaidia kwa ajili ya wageni na nini. Nikaona hao wataona ya kwamba yale mapato nimewapa ni madogo sana, nataka waridhike. Niliita afisa wetu wa leba wa eneo hilo, nikamwambia uwe candidly ukae na hawa, waambie area hii kwa ajili Kenya yenye segment kuna area na mishahara zao na nini, lakini ukae na hawa wakuambie, na nikawaambia mwambie kabisa ile pesa mimi nawapatia, mwambie na una uhuru pia wa kuita hata wale ambao wananiendesha madrivers wangu. Mimi nilikuwa napenda kujiendesha sana sana kabla sijaweka mambo mengi kwa kichwa. I was one of the fastest drivers. Lakini sasa mambo mingi, and I'm also aging very fast. I have to recognize that. Nikaona ya kwamba ni lazima niwe na watu wa kunisaidia. Wakakaa na ile afisa wa leba kauliza kabisa, huyu katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi huyu anakusimamia wafanyikazi, anamlipa namna gani? Na akasema mimi nalipwa hii, mimi nalipwa hii, mimi nalipwa hii. Baadaye akarudi akaambia mfanyikazi wangu mmoja wa nyumbani, hiyo mshahara na kulipa ndio ya manager wa hoteli katika area hii, na akampatia zile restaurants tuko nazo katika ile area, mwambia you are free, unaweza kwenda kucheki wote namna hiyo. So fairness ni kitu ya maana sana. Na Bwana PS, juzi on Wednesday 24th tulikuwa na National Labour Board mkutano. Sikuweza kufika, lakini niliwakilishwa na wenzangu, niliwakilishwa na one of the gazetted member Rosso Mambo na Albert Njeru from the Domestic and Hotel Workers Union. Lakini item iliyokuwa kwa agenda ilikuwa ratification ya 189 na 190. Nitakuja kwa 190 baadaye. Now mwenzangu kutoka kwa waajiri ambaye tulikuwa na yeye Geneva, dada yangu mpendwa Sister Jacqueline Mugo, anajua hiyo, na Sister Edna pia is here. Even if it is a recommendation from the ILO, and more so, Mwanzia is an expert pia kwa mambo ya ILO is here. Ikikuja hapa as a convention, hauna kitu ingine kama COTU, kama Federation of Kenya Employers, ama government apart from ratification. You cannot change even a comma. Because ni kitu ilipigiwa kura na dunia mzima ya kumlinda mfanyikazi wa nyumbani.
Wafanyikazi wa nyumbani wanafanya masaa mingi marefu na hawa, they are not recognized. Niliambia hapa juzi, mfanyikazi yangu mmoja anakuja ananiambia, mzee, mama amejifungua na nataka pia unisaidie, nataka kwenda, nipe ruhusa, nataka kwenda kumtoa hospitalini. Nikamwambia sio ruhusa peke yake ya kwenda kumtoa hospitalini na urudi hapa. Sheria inasema hata wewe utakuwa kwa ruhusa siku 14. Nipende nisipopenda, sheria inasema hivyo. Akasema ni kweli, unanipa 2 weeks na nimetoka leave. Akasema ndio, hiyo ndio sheria, mama akisha kujifungua. So you see, kama hatuwezi kuratify ILO Convention 189, then we will be doing a big harm to our people. Uganda wameratify, Australia tulikuwa huko na barasa, Prime Minister akitangaza ratification. Nchi zote za ulimwengu zinatambua ukimwajiri mtu nyumbani ni lazima uwe fair kwa huyo mtu. Wacha hiyo peke yake. Wewe, mimi niko na wasaidizi wangu hapa, wale watu natembea nao kwa ajili saa ingine sioni vizuri kama mnanisaidia, wasimame hapa watuone. Wale natembea nao, wale nilipatiwa, hawa nilipatiwa na serikali. Hawa kile chakula nakula ndio wanakula, ile hoteli nalala ndio wanalala, na wote wanaroteti, kila mmoja nikienda Ulaya naenda na mimi, wote kuniangalia, kuniambia time imefika, mambo kama hayo. Siwezi kuwawacha kwa gari hata driver yangu, niko hoteli nakula kama vile wakubwa wenzangu wanafanya, na dereva ameketi kwa gari getini. Ha? Hata iko hapa mmoja anaitwa Kuria. Kuria ni huyu mtu wa Kiambu. Hata akaambiwa na wale wenzake alienda nao kwa shule, is it true wewe huwa unaenda na Turi Geneva? Wewe tu tulikuwa na wewe, wewe unaenda Ulaya. So Provost amesema unjust employers, employers who are inconsiderate, employers who are insensitive to their employees' plight. Kwa hiyo kamiti, kwa hiyo mkutano, bwana PS, mwakilishi wa ajira anasema hii kitu bado tuna study. And she's a lawyer. She knows very well you cannot change even a comma. Last year wakati president ametupatia 6%, naweza kuona behavior ya waajiri wa Kenya. Presidential directive is not debatable. Anaambia watu whenever we must meet, tuwe na mikutano, ikiwa karibu nikatae kwenda hizo mikutano. Because I've been around. Nimeona President Kenyatta akitoa orders. I worked under Kenyatta, I served him. Moi 24 years akatuongeza mshahara. Nani, but even if the minister, even PS akisimama hapa announce kuongeza mshahara, it's not debatable. That's government. Ametuzungusha. Ha? Anaona William is new in government, amekuja juzi, wacha nizungusha hawa watu twist. Watu wamekuja kupata nyongeza minimum wage after sijui 6 months when the president had already made announcement. Hiyo ni defiance mbaya na Federation of Kenya Employers. Now come to ILO Convention 190. 190 inagusa sisi watu wa hasira, inatucontrol kwa mambo ya violence and harassment. Ha? Kuna watu ambao ni hatari sana. Haraka mama amepata kofi, hata hajauliza mama, wewe ulichelewa wapi? Mama ameenda kwa posho mill, posho mill sio yake, amepiga line, anataka kusiaga unga, mvua inaanza kunyesha, Labda posho mill hata hakuna pahali pa kujikinga, anakimbia na tumahindi yake kujificha pahali mpaka mvua ipoe ndio arudi kwa posho mill. Na wewe uko nyumbani unaangalia sasa, where is this woman? Why has she not arrived at home? Akikuja hata haja explain, mama anapata makofi. Tukaona sheria ya kimataifa kwa wamama ni lazima iwekwe. At workplace, ukiandika mtu kwa ofisi, hujaandika bibi. You have employed an employee in her own rights to work for the organization or to work for you. Nataka kuchelewesha kwa ofisi, unajua iko barua ingine tunataka kuandika na sijapata habari kutoka sijui wapi, utakuacha watu wengine waende, wewe baki kidogo, au sijui nini hapa. And you have ulterior motive behind your thinking, demonic thinking. Sheria ikawekwa, na hiyo ni kitu straight. ILO Convention 190 ni kitu straight for ratification. Other countries have ratified. Kenya, we are viewed as a satellite of the economic activities and development in this region. We don't need to remain behind. Hiyo ni maneno ambayo Provost amegusia. And I want to tell you colleagues, brothers and sisters, ni lazima muwe wakali sana. We must change the way of doing business with our employers. Kabisa. Hii maneno ya redundancy watu walikuwa wananiuliza jana, ama mambo ya outsourcing. Kule India, Pakistan, in Asia, you cannot say you have no ability to financial ability to pay workers na unataka kureduce wafanyikazi na wengine wabaki. This is not easy because wale wataenda watachoma hiyo kiwanda, wewe ukose na hao pia wakose. They will burn it. Hii ujinga watu wanafanya. Na fighting for our rights does not only end in employment and in labor and employment relations, wanaita employment labor code. It doesn't end there. It shouldn't end there. Fighting for justice. Because mambo ni magumu siku hizi, kama huna pesa, hauna nini, hakuna kesi unaweza shinda. This is Kenya. Unanyang'anywa kitu yako, iko people are losing land, people are losing their rights, people are losing their properties. In this country, if you have no money in Kenya, you have no rights. Na hiyo PS, if you are not careful, you will create anarchy. Wale watu wanasema hata ukienda kotini utapata nini? Haki hakuna kotini. Wacha tujiorganize kwenda kutafuta haki yetu. Now we don't want to take that route. We want employers to be more human, to be more understanding, to be more recognizing the role that the worker plays in their various places of work. We must be serious in those particular areas. Provost amesema yote, hata yale mimi ningelisema. Kitu tu mimi nataka kugusia. Mimi nitagusia tu mambo ya wafanyikazi. I don't want politics. I am a super politician when it comes to politics. But church ilituadvise vizuri na tunataka kuenda na hii advice. Na I think hata politics wakati wa matanga wa mazishi pia wangepiga marufuku vile wamefanya katika kanisa. Kikuja na hii church ya St. Stephen's, let me tell you, I have never seen a wonderful choir kama hao. Wakianza kuimba, mimi huwa nasema sisi tulifanyia nini Yesu Kristo? Si angelirudi kama hii kwaya inaimba, tuona anaingia, natoka tu hapa polepole.
This choir here, it takes my heart kabisa mpaka naona ni kuwa tu mtu mwingine wa dunia. But sometimes mambo ya binadamu anafanya Yesu Kristo atadelay sana kukuja. Yeah? Ni kama hii mnaona hii. Binadamu kwa yule mtu amefanya kitu mzuri, they don't recognize. I've been here. Wanatambua wewe ukishaenda. Ndio wanasema we wish fulani alifanya hii, fulani alifanya hii, fulani alifanya hii. Na church nikimalizia, because history, I don't want to go into history. Tumekuwa hapa kwa 60 years as COTU kwa hii church. 60 years. This is our 60th anniversary as COTU. And before that, we had Kenya Federation of Labor, ikiwa led na the late Tom Mboya. They also used to come here. Mimi, I am now the current long-serving COTU Secretary General. This is my 24th year. I've been coming and talking here for the last 24 years, Provost, because of your prayers. I've never missed even one day. I can be sick anywhere in between, lakini ikifika siku hii kwa ajili ya maombi ya kanisa hii, I'm here. Doesn't work like that. It's not always possible. Bwana amekuwa my deputy, George alienda. Hawa wamepata time sana, hawajapata nafasi ya kuja kuongea hapa kwa ajili hakuna secretary general. Because of good prayers of this church. Nimekuwa kwa hii. So there is no need ya kuleta into history where we started coming here. Hata history where Labor Day ilianza, tumeongea, tumechoka. Mtu akitaka kujua where it started in the high market in the US and what prompted it, kwa mambo ya wafanyikazi, asikie mambo Provost alikuwa anaongea katika waraka wa mtume Paul. Hiyo ndio ilifanya Labor Day kunyanyaswa ianze. Na kitu nataka church tusaidie ni kitu moja. This is a wonderful country in Kenya. Na Provost amesema watu wengi kwa nchi hii hawataki kufanya kazi. That is true. Ni kuamka tu asubuhi kusema uchumi mbaya, sijui nini, oh, huyu Aladwa hajajua ground iko mbaya sana, ground iko mbaya. Na yeye mwenyewe ground yake ni mbaya. Huh? They don't want work. From morning to evening, politicking. Uchumi, hamjajua nyinyi wengi hamjatembea. Wakenya wengi ni wajinga because they are not exposed. Washenzi sana. Angalia Heathrow Airport in the heart of Great Britain inaendeshwa na serikali ya Qatar. Hapa tulijaribu, president alijaribu kuleta mtu Adani kwa airport, ilikuwa ni fujo ile, hata mimi nikaingia kupinga hiyo kwa ajili ilikuwa upande wa wafanyikazi. England, Heathrow namna hiyo, because uchumi yao ni mbaya. Uingereza is no longer Great Britain. Mimi ni mtu wa Arsenal. I'm a fan of Arsenal. Ukiangalia stadium, juzi nilikuwa huko, imeandikwa Emirates Stadium. When England or Great Britain was Great Britain, unaweza kwenda huko uandike kitu kingine, Great Emirates Stadium, Qatar Stadium. Unaweza enda uandike kitu ya aina hiyo. Wakati wazungu walikuwa wanajipenda because the economy collapsed. US Trump kusimamisha mambo ya pesa kusaidia nchi zingine ni umaskini huko huko higher than another country in the world. Bado watu wakaenda US. When I was doing my course there so many, many years ago, We had 38 million poor people. Wakati wa winter watakuwa collected from streets. So the situation that we might be in is not unique to us. It's a global problem. Na watu hawataki kufanya kazi, nataka kujua leo hii ni nani, sijui politician gani anaenda. Mimi nashukuru sana mchungaji mkuu wa hili kanisa Anglican Church na kanisa zingine zifuate hiyo hiyo. Mambo ya siasa tufupishe, tufanye kazi. Mwisho, Provost na ndugu zangu, nchi ni meli, na meli ikisink hakuna mtu anapona, ama ndege. Ukiwa huko juu kuna ndege ambayo inabeba watu more than 800, zile kubwa zinaenda huko China, unapata ziko na first floor na ground, watu wengine juu, wengine hapa. Kuna first class business, imebeba watu kweli kweli. Ikianza nose diving, hakuna mtu mmoja ataokoa. Nchi iko namna hiyo. Nchi hii tuichunge. Na every country, don't forget, it goes to a rebirth, kuzaliwa upya. Msitafute hiyo. Kenya was almost going through a rebirth 2007. Mungu akatuepusha. Juzi wakati wa Gen Z, you are going to witness another rebirth. Mungu akawaepusha. I don't think whether the third Mungu atakuwa na nyinyi. Mungu amemwambia you must repent and change your activities. Na hii kitu inaitwa social media. Mimi naambia nyinyi, hakuna China, it's controlled. Hata hii TikTok ni ya China na yao wana control, sio kama hii yenu wamemwachia. And the church must speak about TikTok. The church must speak about social media. The church must speak about YouTube. The church must take the leading. Mtoto mdogo anafungua simu, ukifungua simu na wamejua. Anaona mtu iko filamu ndani, baba anajifanya anangojea chakula, mama akifungua mlango kule anatoka huko vile alizaliwa, mtoto anaangalia yale maneno anaongea kwa TikTok. We can't have such a society. We can't. Na watu wa social media, young men, they have never worked anywhere. They have never been members of any union. Utaona vile wana comment mambo ya trade union, mambo ya Ministry of Labor, mambo ya kunyanyaswa, incitements on social media. And I'm saying this, if government and we people who are in public life cannot loudly speak, you will see it. Kwenda Goma sasa, huko Kongo, mtu anatoka na mbuzi na mtoto yake na kondoo moja, wanakimbia na safari wanaenda ni mbali, nafika kwa njia na drop hizo makondoo na nini, anarudi kwa mtoto yake, wanatafuta usalama. Most hata hapa Dubai, WhatsApp huwezi communicate nayo vile mna communicate nayo hapa. The media is controlled. Some of the things we should be regretting, kwa nini hatuna special branch yetu? Ilikuwa wakati wa Moi, wakati wa Kenyatta, ya kumonitor everything. It was good for the country. Tukapigana, tunataka second liberation, tunataka nini? Sasa muangalie pahali tumeingia. Content ya social media to the young people, to the youth, to the population is not conducive and cohesive to a nation That is to aspire to higher heights economically, socially, and politically. Second, third rebirth, third attempt on rebirth. Utaamuka kwa nyumba yako, there is nowhere you can go. Na ukienda unaona tu hivi risasi inapita. If that is what you people want, wacha social media, wacha what I'm seeing on YouTube and TikTok iendelee. Never say a workers representative speak for Africa, speak in the world. I'm number two. Francis Atwoli did not mention this. I will not be there. If I will be there, maybe those people will sympathize with my age at that particular time and say, wewe mzee, wacha njaa ikuue hapo because you can't run. Government must do something to regulate social media. And we must talk about it. Juzi kanisa kama hii mimi naangalia ilifungua hiyo kitu ya social media. Mama anatoka kwa kanisa kama hii. Iko hiyo film hiyo naona hiyo. Anafika hapa, mwingine anakuja anachoka ingine kwa chupa. Anaipitisha round hivi. Na huyo mama yuko na bwana. Anaambia huyu mama, wewe mama, if you have never cheated your husband, toka kwa hii sako. Toka kwa hii sako saa hii. You are going to die. Toka kwa hii sako. Mzee amebeba Biblia hivi. Mama anaangalia anasema, kweli huyu bwana yangu alipokuwa Amerika ama alikuwa wapi, nilimpa mtu haki ama nilisonga karibu na mwingine. It's natural. Sasa hii kama temshika hii ni mambo gani? Sasa bwana anamwambia wewe toka toka. Wewe you have never seen, you have never cheated on me, you are my wife, I trust you. Bibi amekatalia pale. Hii kitu social media is a bad thing, it's teaching people things that are not normal. Na wengi umesikia, PS umesikia, hata wewe umesikia about new normal. Nasikia watu wanasema new normal. Alafu wanasema speech, wanasema we will leave no one behind. So unatoa speech hata yako hiyo iko hapo na ukimaliza unasema the effort the government is trying to make and the strategic direction we have put in place, we will leave no one behind. Barasa, umeshasikia hiyo language? Would you believe in that? Nyinyi mtaachwa nyuma. You will be left behind. Na new normal, na abnormal. That is new normal. Nilikuwa nakuja na hii Jogoo Road. Kenyatta alipokuwa president akienda Mombasa, hii ndio barabara alikuwa anapita juu yake. Very clean, watu wako wengi wametoka ya Umoja, wametoka Kaloleni, tumeline up mpaka Makadara, mpaka kwa njia ya Outer Ring, anachukua yeye anaenda Mombasa. He never used to Uhuru Highway or Mombasa Road. Huku ndio kulikuwa kusafi. Sasa wale watoto wamezaliwa saa hii hawawezi kujua because wamezaliwa hizi vibanda, hiyo uchafu yote kutoka hapa mpaka town kama hiyo. They don't know how Nairobi used to look like. Basi inakuja kwa saa kama Ulaya, maji inawekwa chlorine, pana maji ya chupa. Kaloleni dispensary inafanya kazi, Bahati inafanya kazi, Jericho 24 hour service, madaktari wanangojea wagonjwa. Rhodes Clinic, X-ray iko huko, maternities everywhere, Eastleigh. And I want to thank Somali community. For the first time I visited Eastleigh yesterday. Ukiwa Eastleigh hapo kwa moto ukienda mbele ni kama huko Cairo town in Egypt. Let Somalis transform Nairobi if you people can't. And don't cry. Because tunapenda rushwa, Penda kuletewa pesa kwa ofisi, kuleni rushwa. Let Somalis transform Nairobi. After Nairobi, wana transform all these cities. And later they will have a president. Ajili nyinyi ni walafi, wanafiki, washenzi. Don't want to talk too much more than that. Want to end there and tell us that let us be serious. Let us know what we want as a nation. Let us know what we want as a nation. Let us know what we want as a nation. Corruption inasaidia wewe peke yako na familia yako. Na Moi alikuwa anatuambia, tunabishana na Moi. Moi alisema Atwoli, hii skin, hii black skin hii iko na vitu vinne mbaya. Kitu ya kwanza, black skin, DNA yake is attached to poverty, maskini. Pili, selfishness. Wewe unataka uwe na vitu vyote mzuri nini? Tule anataka gari mzuri, nataka bibi mdogo mzuri, nataka kuishi vizuri, nataka nyumba mzuri, sijui wapi. One person. That is selfishness. Nataka uwe na fat bank account. Kitu ingine ya hii skin ni uchafu. Moi used to challenge us. Kwenda kwa nyumba ya msomi, profesa, nani? Muulize choo iko wapi? Choo haina seat cover. Ikiwako ya plastic ilivunjika zamani. Toilet paper is hanging on a wire somewhere. Saa ingine unapiga mara tatu hakuna maji. Kwa Mwafrika that is normal. Kwa gate there is a heap of a garbage. Mzungu yuko na rumu moja peke yake. Kitanda yake ni kama wardrobe, usiku anaangusha chini. Na ana kamashini kidogo ya kusafisha, na hii nyumba iko clean, ana tunguo tuchache, he's always smart. Environment is good. Those are some of the things that are undoing. The fourth thing is corruption. Ukitaka kula kitu ya Mwafrika unaona river. Kwenda na kitu mwambie, unajua hii kwa duka ni shilingi 1,000. I want to give you this fine for only 600 shillings. Utakuwa umepata rahisi. Na hii ni ya magendo, usiambie mtu. Mwafrika atakuita kando haraka, umetoa 600 kwa kitu ya shilingi 50 ile unaweza kupata kwa kitu. Because an African believes kwa magendo. That is how I'm doing. And we must change. Tulipokuwa wadogo tulikuwa na watu wengine wanasiasa wanajiita Young Turks. We thought that Young Turks wakati watatake over, hii nchi itashine. Don't want to take a lot of time, Provost. We want to pray. I want to leave it there. But please, let us do what is just. Let employers do what is just. Let employers do what is just. Let employers, and I want you labor leaders, confront employers fearlessly. Tuokoe watu wetu. May God bless you.